أو تناثر في الزحام.
عندها نعلي الجباه، عزمنا أنتم مدى، للعلا نسعى جميعا، نحن صناع الحياة. عندها نعلي الجباه، عزمنا أنتم مدى، للعلا نسعى جميعا، نحن صناع الحياة.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadullah subhanahu wa ta'ala an atahat lana alfursa alyawm bi an najtami' fi hadhihi ad-dawra al-mubaraka, wa hiya dawra tadribiyya bihadaf tazwidukum biasasiyat idarat almunazzamat at-taw'iyya. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Karibuni sana katika semina ambayo imeandaliwa mahsus kwa ajili yenu. Ni mfululizo wa semina mbalimbali. Ni semina za mafunzo ambazo zitakuwa zina lengo la kuwajenga katika skills mbalimbali zinazohusiana na mustakbal wenu kama viongozi wa umma. Semina yetu itakuwa ni ya masaa 6 katika siku ya leo, na ni matarajio yetu kwamba tutajifunza vitu vingi. Semina hii itaendeshwa kwa lugha mchanganyiko ambazo tunakusudia nyinyi mzifahamu. Kwa hiyo tutatumia lugha mbili kwa ajili ya kuleta ufahamu wa kina, lakini lugha ya tatu itakuwa lugha ya Kiswahili, naye ni lugha ambayo itakuwa inatumika katika kufikisha. Kwa hiyo msishangae kuona maingiliano haya ya lugha. Kama nilivyosema, mada yetu inazungumzia Fundamentals of the Management of Non-Profit Organization, ambaye kwa Kiarabu wanasema ni asasiyat idara almunadhamat at-tawiyya, misingi ya utawala katika organization ambazo si za kibiashara iliyopo. Jamii yetu ya Kiislamu inakabiliwa na matatizo mengi sana. Tunakabiliwa na matatizo ya kiuchumi worldwide, lakini sisi wacha tuzungumzie labda East Africa. Tunakabiliwa na matatizo ya kiuchumi. Ukija katika upande wa health, ukiambiwa kwamba labda Tanzania ni nchi ya kadhaa ulimwenguni katika vifo vya watoto under 5, maeneo ambayo watoto wengi wanakufa ni maeneo ya Waislamu. Kwa hiyo ukija katika uchumi, ukija katika afya, ukija katika elimu, nadhani nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba sisi kama jamii tuna trail behind, tuko nyuma sana. Kwa hiyo hiyo ni problem kubwa kwa mtu ambaye anaangalia future ya umma, anahisi kwamba tuna problem kubwa ambayo tunatakiwa tuitatue. Kwa hiyo ukiangalia, ukiscan society yetu ya Kiislamu, utagundua kwamba tuna matatizo makubwa sana ambayo yanakabili jamii. Na haya matatizo bila ya kuweka mpango maalum wa kutafuta mbinu za kuyatatua, tusitarajie rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba dunia na akatuumba sisi, ameweka vitu vinaitwa asbab, sheria za maumbile. Sheria za maumbile hazibagui. Sheria za maumbile zinasema kwamba ikiwa wewe ni mkulima wa bangi, sawa, nalima bangi, lakini unazo skills, utavuna vizuri sana, sababu unalima katika eneo ambalo lina rutuba, unangojea msimu wa mvua au nini, unalima, Unapalilia, kama sijui mbolea inawekwa, mimi sijui wanaolima bangi wanafanyeje. Sawa, sio wanakaga mbolea wanafanya nini, almuhimu akafuata zile taratibu zote. Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa magunia kwa magunia ya bangi. Wakati Mwenyezi Mungu ameharamisha bangi, lakini wewe Muislamu mcha Mungu unalima alizeti, mtama au mahindi, lakini ukaenda ukalima kwenye ardhi ambayo haina rutuba, ukaenda ukalima wakati wa kiangazi, jua kali, halafu katia mbegu ukaondoka zako, utavuna? Hiyo inaitwa kanuni ya nini? Ya maumbile, natural laws, haibagui. Anayefuata sababu atafanikiwa. Katika ulimwengu tulionao Waislamu, kwa matatizo ambayo yanatukabili, ni lazima tuelewe kuna kanuni za maumbile. If you don't plan, you have planned to fail. Na wengine kama wataplan, hata kama wataplan mambo ya hovyo kabisa, watafanikiwa kwa sababu walikwisha plan. Haya matatizo yaliyoko katika society zetu Waislamu wa East Africa yamedumu kwa muda mrefu, tangu tumepata uhuru mpaka sasa hivi. Tatizo kubwa liko wapi? Tatizo kubwa lipo katika watu wanaweza kuchukua initiative ya problems zilizopo wakatafutia ufumbuzi problems zile. Tunazo organization nyingi sana zimefanya nini? Tunao viongozi katika taasisi hizo. Mimi mwenyewe ni kiongozi wa taasisi. Tumefanya nini? Hatuwezi kutoka kwenye matatizo hayo kama hatutatengeneza kada nyingine itakayokuja kurithi au kuanzisha organizations ambazo zitakuwa ni serious, zina deal na problems za umma. Nyinyi alhamdulillah ni kama watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kuwa huenda mkawa ni watu hao. Sasa ili kuweza kuwawezesha, tujaribu kudiscuss kwa pamoja misingi ya masuala mazima ya management, ili baadaye unapokerwa na hali ya umma ufikirie jinsi gani ambayo unaweza ukaitatua. Tuko pamoja ndugu zangu? Siku zote mimi nazungumza kwamba kuajiriwa ni utumwa, unless kama unaajiriwa kwa ajili ya kugain experience kwa miaka miwili mitatu, sio tatizo. Lakini kaa wewe unasoma ili ugraduate, ili ukaajiriwe ukae ofisini, huwezi kusaidia jamii yako. Utajisaidia wewe na mke wako na watoto wako. Kwa watu wenye vichwa kama vya kwenu, uwezo mzuri wa kufikiri, wenye future kama hiyo ambayo tunaitarajia, focus yao ya mbele sio kuajiriwa. Focus yao mbele ni jinsi gani wanaweza wakatatua matatizo ya jamii, ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuanzisha initiatives za kuanzisha organizations kubwa ambazo zitadeal na baadhi ya mambo ambayo wao wanayaamini. Kama nasomea sheria, naweza nikaanzisha organization yangu inazungumzia masuala ya human rights peke yake. Organization